Karibu kusikiliza na kutazama Free Nature TV. Leo ninakuletea mada nzito ambaye itakutetemesha na kukugusa zaidi. Mada hii inahusu mambo ya kuzimu, huko ndani kabisa halikoishi na anakoishi shetani. Utapata kujua kuzimu na maana zake. Hebu tusikilizane. Kwanza kabisa tujuzane nini maana ya kuzimu. Watu wanaokwenda kuzimu wanakwenda kufanya nini? Utapata kujua mlango ya kwenda kuzimu ipo sehemu gani hapa nchini. Utapata kujua kuna aina ngapi za kuzimu. Lakini utapata kujua faida na hasara zinazowapata waendao kuzimu. Utapata kujua jinsi na namna ya kwenda kuzimu. Na pia utapata kujua ni kina nani wanaoenda kuzimu. Ni kina nani waendao kuzimu. Ili kujua mambo mengi yanaendelea hapa duniani kwenye ulimwengu wa roho na macho ambayo si rahisi kuyajua. Na lengo la kuleta makala hii na kusihi nisikilize mwanzo hadi mwisho. Pia usisahau kusubscribe hii Free Nature TV. Usisahau kulike na kucomment, pia kushare. Makala hii imeandikwa na Hakimu Igembe. Msimuliaji naitwa Ashraf Saidi. Twende tujue kuzimu. Kuzimu ni shimo la giza lililopo duniani katika ulimwengu usioonekana. Hapo ndipo yalipo makao makuu ya shetani katika dunia tunayoishi. Inasemekana pia kuzimu ni huko ambako binadamu wanaosadikiwa kuendelea kuishi baada ya kufariki duniani. Ingawa imani hiyo inatofautiana na nyingine. Kwa jumla wengi wanasadikika mtu au roho yake inapoendelea kuishi kama mzimu. Katika Biblia kuna maendeleo ya ufunuo hata kuhusu swala la kuzimu na ukamilifu wake. Uliletwa na Yesu ambaye alifundisha ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Wale wafuasi wa nguvu za giza wanapotaka kwenda kuzimu hupitia mlango mdogo wa tundu la choo cha shimo, na mlango mkubwa wa kuingia kuzimu ni bahari, ziwa na yale mabwawa makubwa sana. Kama hakuna bahari au ziwa na kuna bwawa tu katika eneo husika, basi wachawi hutumia hiyo njia kuelekea kuzimu. Hawaendi huko na nguo zao, bali huvaa mavazi maalum na huwa na funguo za kuzimu tayari. Sasa nikueleze aina za kuzimu. Kuna aina nyingi za kuzimu. Mimi nitakueleza aina hizi za kuzimu. Kuzimu namba 1 ni kuzimu kavu. Ili eneo ambalo hutumiwa na matajiri wa ulimwengu huu, wanasiasa, wasanii, viongozi mbalimbali kwenda kupata utajiri au nyota kwa kufunga mikataba ya kubadilishana nafasi zao. Eneo hili ni kama gulio la kuuza na kubadilishana nafasi za wanadamu kwa sadaka ya damu. Eneo hili wachawi hutamba na kujiona wamefika, lakini wasilolijua ni kuwa shetani huwa amewaficha kutojua eneo hili au tabaka la tatu chini kabisa ni nini kinaendelea. Wachawi huua na kumwaga damu za watu wakishirikiana na mapepo ili kumfurahisha bosi wao shetani. Ila ikifika zamu yao, shetani huwageuka na kuwaua na huenda tabaka la tatu la kuzimu. Kuzimu namba 2 ni kuzimu kama himaya ya shetani na mapepo kama himaya yao au ulimwengu wa giza. Mahali hapo binadamu mchawi akanyagi. Ili ni eneo la kimamlaka ambapo mipango yao husukwa wakiongozwa na shetani mwenyewe, baba wa ukorofi, baba wa uchafu. Eneo hili ni giza tupu Na ndipo ukaa mapepo yenye kuleta dhuruba na vimbunga na kila aina ya majanga tunayaita ya asili. Mahali hapa ndipo kuna kizuizi cha maombi ya watakatifu kufika mbinguni, maana ndipo walipo mapepo na mashetani waongozao falme za dunia na watu wake. Kuzimu namba 3 ni kuzimu ya moto. Wanadamu walioko katika kuzimu na magereza haya ya kawaida, mfano msukule na wengineo, huweza kufunguliwa kirahisi na kurudishwa, lakini mtu akifa kuzimu ya moto hawezi kurudishwa tena kamwe duniani, ni anasubiri hukumu. Wapo watu ambao huuawa na wachawi au wafao kabla ya siku zao kutimia. Roho hizi hutangatanga duniani hadi pale muda wao ukifika, ndipo huingizwa na malaika wa giza eneo hili la mateso, yaani kuzimu ya moto. Haya ni baadhi ya malango ya kuingia kuzimu hapa nchini. Leo nitakuhabarisha malango mbalimbali ya kuingia kuzimu yanayopatikana hapa nchini Tanzania. Lango kuu la kuingia kuzimu la Upanga, Dar es Salaam, linajulikana kwa jina la Mustala. Ndani ya shimo la Mustala kuna aina 12 za majini na makatili sana yanayoangamiza jamii ya watu wa jiji la Dar es Salaam. Wachawi wa nchi huenda mara kwa mara shimoni kuongeza nguvu za uchawi. Kabla ya kuingia shimoni ni lazima ufunge kwa siku 3. Hapa tunajifunza kuwa shetani naye huwa anafunga. Tuangalie sasa aina za haya majini na kazi zao. Jini namba 1, Ratafari, ni jini linalosimamia laana zote za ukoo. Wapo watu wanasema ukoo wetu unasumbuliwa sana na ugonjwa wa pumu, kisukari, presha, kutokuolewa na mambo mengine ambayo utakuwa ukoo unakumbwa nayo. Tatizo moja linalofanana kwa kila mwanaukoo. Hili jini ndilo linasimamia laana hizo. Jini namba 2, Muzafar, ni jini linalozuia mafanikio. Ukitupiwa hili jini, huwezi fanya jambo lolote ukafanikiwa. Ukikopa shilingi 500,000 bank kwa ajili ya kuanzisha biashara, utafilisika na kuingia kwenye deni na dhamana yako uliyoweka benki kuuzwa. Ukitaka kujiendeleza kimasomo, yatatokea matatizo mengi yatakayosababisha kusimamisha masomo yako, yaani yatakunyoosha maisha mpaka ujute. Hili ni jini namba 2, Muzafar. Latifu, hili ni jini linalosimamia mambo matatu: ufukara, mateso na pesa zako kupotea katika mazingira ya ajabu. Jini namba 4, Jujan, ni jini linalosababisha watu kula udongo. Jini namba 5, Jahadi, ni jini la kutorosha mali. Makarani wa benki ndiyo hasa wanaoathirika na hili jini. Utakuta karani anafanya kazi kwa uangalifu mkubwa, lakini kila siku ana shoti ya pesa. Pia kwenye maduka ya kawaida na hasa supermarket. Hazinani, hili jini linalosimamia pombe, uvutaji wa sigara, madawa ya kulevya na mirungi. Jube ni jini linalosimamia utasa. Vipimo vya hospitali vitaonyesha kuwa huna tatizo, lakini mtoto kamwe hupati. Sifafiru, hili ni jini linalosimamia ukahaba. Likimwingia mtu yeyote kwa siku atatembea na watu zaidi ya 5 bila hamu ya mapenzi kumalizika. Namba 9 ni Subiani. Hili ni jini linalosimamia ajali. Chakula cha hili jini ni damu. Linasababisha wanawake wasipate siku zao. Wengine wanapata maumivu makali wakiwa katika hedhi. Utasikia tumbo linakata kuanzia chini kushoto Kwenda kulia. Hali hiyo huendelea kwa muda hadi huanza kusikia maumivu makali ya mgongo. Namba 10, Tismli. Jini hili linanyonga watoto wakiwa tumboni kabla ya kujifungua. Pia linajihusisha na kuchukua watoto hospitalini kichawi. Namba 11, Munsar. Hili ni jini linalosimamia ndoa na jinsia moja, mwanamke kwa mwanamke au mwanaume kwa mwanaume. Namba 12, Waidadati. Hili ni jini linalosababisha vijana wa kiume kuvaa hereni, kusuka nywele na rasta. Lango la Pangani. Pangani ni moja ya miji ya zamani sana. Hupo kiasi cha kilomita 35 kutoka Handeni. Kama una uwezo wa kuchapa mguu sawasawa, utachukua muda wa masaa 3 hadi 4 kufika Pangani. Maendeleo ya mji huu yamedumaa sawasawa na miji mingine mingi iliyokaliwa na Waarabu, licha ya kuwa na vivutio vingi vya utalii. Lango la kuingilia kuzimu linalojulikana kwa jina la Rajun. Lango hili lipo ndani ya bahari ya Hindi na linahudumiwa na majini makali 12 kama ifuatavyo. Shadiron. Hili ni jini linalosimamia magonjwa ya ngozi na fangasi zinazowasha sana hasa katika sehemu za siri. Namba 2, Fadhan. Ni jini wanalotumiwa sana wachawi kutambua kinga ya mtu kabla wachawi hawajaenda kumfanyia ulozi. Hutumwa sana kwa walokole, huweza kutambua walokole feki na walokole wasioingilika. Namba 3, Baraji. Hili ni jini linalosimamia uvivu hasa kwa wanawake. Jini hili likitumwa kwa wanawake, anakuwa mvivu kweli kweli kwa kazi za nyumbani hadi kitandani. Shamsu ni jini linalovaa umbile la binadamu. Utakuta msichana mzuri sana kwa sura na tabia, lakini haolewi. Akitokea mvulana kumchumbia, ili jini muingia msichana na kumvika sura bandia. Mvulana anapomtizama msichana anachanganyikiwa, kwani anaona sio yule aliyekuwa anamtaka, hivyo anapigwa chenga hadi uchumba unavunjika. Akijitokeza kijana mwingine, hali huwa ni hiyo hiyo ya kuachwa. Wasichana wengi hufunikwa kwa sura bandia kiasi kwamba tangu azaliwe hajawahi kukutana na mvulana wala wa kumtamkia neno na kupenda. Namba 5, Amri. Ni jini linalosimamia hasira. Utakuta mtu anakuwa na hasira hadi anatetemeka na mapovu yanamtoka mdomoni. Namba 6, Tahim. Hili ni jini linaloshughulika kutambua nyota za watu, kisha wachawi huzichukua na kufanyia biashara. Jini namba 7, Tajirin. Hili ni jini linalosimamia utajiri. Masharti ya kumiliki: lazima uwape mtoto wako wa kumzaa au mke wako apooze upande au afanye mapenzi na mama yako mzazi. Kisha lazima usaini mkataba wenye masharti magumu sana, kama usilale kitandani, usipande gari, usile aina ya vyakula na kadhalika. Jini namba 8, Altalk. Hili ni jini la kupoteza watu. Kama kuna watu wanamtaka mtu fulani, wachawi hutuma hili jini, nalo huvaa mwili wa binadamu na kwenda eneo au sehemu anapoishi huyu mtu. Likimwona humuita kwa vidole na watu wengine wanakuwa hawamuoni isipokuwa mlengwa peke yake. Kisha huanza kumfuata jini kwa nyuma, jini akikimbia na huyo mtu naye hukimbia hadi anamfikisha kwa wachawi. Naruju ni jini linalosimamia lugha. Wapo wanaonena kwa lugha kwa kupagawa na majini, na wapo wanaonena kwa lugha nguvu ya Mungu ambayo inawapa taabu sana kuzimu kwa moto unaounguza. Namba 10, Janjantas. Ni jini linalotumwa kuwafanya watu Walale usingizi mzito wakati wa adhana na wakati wa mahubiri kanisani. Namba 11, Riaru. Jini hili likimwingia mtu anataka afanye kazi peke yake. Zaituni ni jini linalosimamia watoto wa kike kutembea kwa maringo na mikogo na umalaya mwingi. Lango la Dar es Salaam ambalo liko Selander Bridge linaitwa Mustara, linaongozwa na majini 12 na mojawapo ni jini la ushoga na usagaji. Lango la Bagamoyo Zuzani, lango la Kigamboni, lango la Kigoma lipo Kibirizi, ni lango kuu la wachawi kwenda kuzimu na kuchukulia uchawi. Lango la Ghariki liko Mwanza. Twafifin, lango la kuzimu Njombe, liko eneo la Igos. Lango la Tabora Swahiran liko ndani ya soko pale Tabora sokoni. Rajun, lango la kuzimu Pangani Tanga, lango la majini na waganga. Asante, endelea kutazama Free Nature TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili kupata taarifa mbalimbali. Imeandaliwa na Akimu Igembe na kusimuliwa nami Ashraf Saidi. Asante, kwa heri. Endelea kutusikiliza na kututazama Free Nature TV.